Na nafikiri watu hawa walipiga gharama ya walikotoka, walipiga gharama ya namna walivyombeba. Na Biblia inasema hakupanda gari, hakuletwa kwa pikipiki, hakuletwa kwa bajaji. Liwalo na liwe, hatuwezi kurudi hivi hivi wakati Yesu yupo. Na jioni ya leo nasema Yesu Kristo yupo ili kuokoa na kuponya. Usirudi kwenye mkutano huu ukiwa umebaki kama ulivyo. Natangaza habari za Yesu aliye. Wakasema uliyemkaribisha Yesu utajuta. Moja, iwe salama. Na ndipo napokumbuka hata jana wale waliokuwa wakichunga nguruwe, Yesu anathamini nafsi ya mtu mmoja kuliko wanyama. Kwenye nchi ya Wagerasi swala la kitimoto ndio ilikuwa utajiri wao, lakini Yesu akathamini mtu mmoja ambaye alipenda sana. Yesu anakuthamini sana. Yesu anakujali sana. Haijalishi watu wanavyokusema, haijalishi watu walivyo rafiki yako, yeye anakupenda sana. Mkimbilie huyo ili upate uzima ndani yako. Wakaambia acha tuwaonyeshe show. Wakaanza kupangua, wanasema Bwana hivyo, ambia wewe walioko mlangoni, wakizuia mlangoni, tunatafuta nafasi nyingine, ili mradi tumemwona Yesu aliye hai. Kuna mtu anasikiliza hapa, ukizuiliwa na viongozi wa hawa watu wakaanza kupangua, wakaanza kupangua, wakapangua, wakapangua, baadaye sijui waitoa wapi ngazi, wakapanda juu. Walipopanda juu, Yesu yuko ndani ya nyumba, anaendelea na huduma, anashangaa juu ya dari kuna jambo linaendelea. Anasikia sio alipanda na nondo na nyundo, sielewi. Wanashangaa, wanaenda kufumua bati. Wanafumua bati ya kwanza inatupwa pembeni, inafumuliwa bati ya pili inatupwa pembeni. Wanasema hatuwezi kurudi na mgonjwa wakati Yesu yuko hapa. Hata wewe unanisikiliza, usirudi na matatizo yako wakati Yesu yuko hapa. Mponyaji yuko hapa, wakati Mwokozi yuko hapa. Na anayenielewa apige kelele, aseme Yesu anaweza. Yuko hapa Yesu aliye hai. Wakafumua, wakaambiza kama hivi unavyoniona hapa. Walipopanda juu wakaanza kumshusha. Sielewi walitoa wapi kamba, mimi sijui. Hawajaogopa. Hata unaogopa wazazi wako, hata unaogopa viongozi wako wa dini, hata unaogopa mchungaji wako, hata unaogopa shehe wako. Nataka nisikilize. Unasikia? Unisikilize vizuri. Mchungaji wako hata kuokoa hana uwezo huo. Shehe wako hana uwezo wa kukuokoa, wala mtu awaye yeyote hana uwezo wa kukuokoa. Hata mimi sina uwezo wa kukuokoa. Anayeokoa ni moja tu, jina lake ni Yesu. Wokovu ni kwa Yesu, wokovu ni kwa Bwana, wokovu ni kwa Mfalme. Yeye ni Bwana mabwana, yeye anaokoa. Yeye ukidondoka chini tu pu, utaona anavyokukimbia. Wengine mko hapa, hata ungelikuwa na mume wako anakupenda kuliko, anakuambia my darling, my chocolate. Kuna watu wanajua kuongea eti my carpet, my honey. Yaani unapambwa hata vitu vingine huna, lakini unapambwa tu. Niliwahi kuona kijana mmoja anamdanganya binti, anasema katika kuzunguka kwangu duniani sijaona binti mzuri kama wewe. Katika kuzunguka duniani, wakati ni muhuni tu wa mjini, wala hajawahi kwenda kokote. Amezaliwa Kariakoo, amekulia Kariakoo, Amesoma Kariakoo, lakini anamwambia huyo binti, katika kuzunguka kote duniani hakuna mwanamke kama wewe. Wewe asikia nikwambie, anayejua kupenda ni Yesu aliye hai. Anayejua kupenda ni Yesu aliye hai. Anayenielewa semi amina. Anayejua kupenda ni Yesu aliye hai. Sijiangalia mwenyewe. Wakati kipindi kile unanata huko kwa wazazi wako, unadanganywa mpaka mwenye saida, jamani najua kunidanganya, ila kuacha unashindwa. Unajiuliza ni ya tembo. Yaani unasifiwa, yaani mwenyewe ukikaa peke yako unaona duniani kote ujauzito wako. Sikiliza hivyo kujibu, sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi. Hivi mimba huwa wanakodiana kwamba tukodi kuweka mimba. Watu wazima mko hapa, mimba wanakodiana kwamba tuweke mimba. Yesu peupe jioni ya leo ili awe Bwana na Mwokozi wako. Wanawake wanalia kwenye ndoa, waume zao badala ya kuwekeza nguvu kwenye ndoa zao wameenda kwa bi mdogo. Siku moja namuuliza mama moja, nimeenda sehemu fulani, nauliza mme wako yuko wapi? Akasema ameenda kule kwenye nyumba ndogo. Nilipata shida sana, sijawahi kujua tafsiri ya nyumba ndogo. Mna maana gani kwamba mme wako ameenda kwenye nyumba ndogo? Kwani akilala miguu inakuwa nje? Niwaulize wanawake mlioko hapa, unaposema ameenda kwa bi mdogo kwenye nyumba ndogo, akilala miguu inakaa nje? Hakuna nyumba ndogo, zote ni kubwa. Hakuna namna nyingine ya kujinasua kwenye shida zaidi ya maisha yako kumkabidhi Yesu aliye hai. Huyo ndiyo salama yako. Nikamwona binti moja ana miaka 26. Huyu ni Mwaustralia, ni mzungu. Wakawa wanamhoji, wanamwambia malengo uliyojiwekea mwaka huu ni malengo gani uliyokuwa umejiwekea? Nimeshangaa, sijawahi kusikia mwanamke wa 22 kuja 2023 nilikuwa na malengo, na malengo yangu niliyojiwekea nilisema ifikapo mwaka 2023 nataka kulala au kuzini na wanaume 300. Ndio yalikuwa malengo yangu, na nikapambana kwa hao wanaume kuhakikisha nimezini nao wote. Lakini baada ya kupambana nikatumia mwaka mmoja kama miezi 6 nikiwa nimefikisha hao wanaume wote 300 nimelala nao. Kwa nikaona kwa mwaka mmoja sikutimiza malengo, maana nilitumia na miezi. Nikaendelea kumsikiliza. Wakasema mwaka huu sasa umepangaje? Akasema mwaka 2024 mpaka 2025 nimejiongezea malengo, maana haya niliweza. Ninahitaji kuzini na wanaume 600. Ndiyo malengo yangu. Na anasema, namsikiliza, anasema mpaka sasa mwezi wa 10 ameweza kufikisha, amezini na wanaume 480, wamebaki 120. Akasema ninaona malengo yangu nitayakamilisha. Na akasema sihitaji kulala na mwanaume leo na kesho tena aje, huyo simhesabu. Hata nikirudiana naye mara 12 huyo simhesabu, bana ni mmoja, mimi nataka mpya. Na akasema naomba mnisaidie kuendelea kutangaza, sihitaji pesa zao, sihitaji chochote, maana hela ninazo. Ninachokitaka ninahitaji kuzini nao tu ili nifikishe malengo yangu ya wanaume 600. Nisikilize mtu wa mahali hapa Kariakoo, watu wanatafuta ili kufurahisha miili yao, watu wanapambana ili kufurahisha watu waone, lakini maisha yao baada ya haya yanayofanya, Baada ya kumaliza hayo yote, hakuna tumaini tena la kudumu. Pia habari za Yesu aliye hai. Huyo ndiyo salama yako, huyo ndiye mkombozi wako, huyo ndiye jibu lako, huyo ndiye msaada wako. Ninaleta habari za Yesu aliye hai, aliyemsaidia huyo aliyekuwa amepoza. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Wewe mkimbilie Yesu aliye hai, maana nje ya Yesu ile furaha inayojitosheleza iko kwa Yesu aliye hai. Angalia huyu mwanamke, malengo yake ni kuzini na watu 600. Wewe nako kamoja tu, yanaenda kuhukumiwa mbinguni kwa kamoja tu, si afadhali ukaache? Wanakutia moyo tayari kuambia hivi, ni Yesu peke yake. Msaada pekee ni Yesu peke yake. Jibu pekee la maisha yako ni Yesu peke yake. Hakuna mahali utakapopata furaha zaidi ya kwa Yesu Kristo aliye hai. Hebu jiulizeni wanawake na wanaume mlioko hapa. Wanaume 600. Binti ana miaka 26 anasema anataka kutimiza malengo. Wewe yako kamoja kana kutesa, si afadhali ukimbilie kwa Yesu aliye hai? Sasa maandiko anasema walipopanda juu ya dari wakaanza kumteremsha yule mgonjwa aliyepoza, wanamteremsha. Ghafla akaanguka au akatua mbele ya Yesu. Alipotua mbele ya Yesu, alipomtazama yule mtu akasema, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Hawa watu walimleta huyu mtu ili aponywe magonjwa, ili aondoe tatizo kubwa alilonalo mtu huyu. Sio ulemavu, sio kupoza. Kuponywa ni kusamehewa dhambi zake alizokuwa nazo. Anamwambia yule mwenye kupoza, "E rafiki, kuna vitu unavyotakiwa kuvifanya. Kuna watu mko hapa, wengine ni wagonjwa, wengine mnateseka. Mwokozi wako, na ukimjua Yesu kuwahakikishia uponyaji inawezekana. HIV itakuachia, pepo punda itakuachia, kisonono kitakuachia, HIV itakuachia. Ni Yesu anayeponya, Yesu aliye hai. Kumbe shida kubwa ulionayo si magonjwa tu, ni kugundua ya kwamba haiwezekani. Wakasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu, tutapanda juu ya dari. Na nikuhakikishie ya kwamba maisha yako bila huyu Yesu na mhubiri hutoboi. Yamejaa hofu, yamejaa mashaka. Ukigeuka nyuma mwanamke, ukiangalia mume wako anavyokutesa, ukiangalia maisha yanavyoendelea kwenye ile ndoa yako, wewe ni siri yako tu, lakini moyoni una wakati mgumu, unajisikia vibaya, unajisikia uchungu. Ninataka nikuhakikishie, usijiue mwanamke, usilie ukatokwa na machozi. Mkimbilie Yesu aliye hai, mkimbilie Yesu aliye hai, mkimbilie Yesu aliye hai, mkimbilie Yesu aliye hai. Yeye ndiye salama yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, nasema Yesu ni salama yako. Yesu Kristo ni salama yako. Yesu Kristo ni uponyaji wako. Yesu Kristo ni mwamba wako. Yesu Kristo, nasema Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Umekata tamaa, hauna majibu ya maisha yako, hauna majibu ya ndoa yako, hauna majibu ya familia yako, hauna majibu ya kazi yako, hauna majibu ya biashara yako. Yupo yenda Yesu. Ninaonea huruma sana mnaofanya biashara na kwenye miji kama hii. Kama mama mmoja wa Kichaga pale Uhaziri pale, yule mama alikuwa anauza duka, anauza sana. Ikifika jioni, ili kuweza kuangalia mapato, anagundua hakuna pesa yoyote, na pesa Na bidhaa ameuza sana. Kumbe chuma ulete anakula pesa yake. Wako watu wengi mnateseka. Chuma ulete anakula vitu vyako. Kila ukijaribu biashara hii unaona unauza lakini vitu haviendi. Chuma ulete amekalia pesa yako. Nataka nikwambie hivi, wala hakuna anaweza kusaidia. Mtu asikudanganye ya kwamba nenda kwa yule mganga yuko Rwanzari, ukiweka kwenye duka lako vitu vitakaa sawa. Nataka nikwambie hata huyo mganga wa kienyeji naye na yeye ni mmoja, yani mchawi na mganga wa kienyeji lao hili. Hujaelewa tu. Mchawi analoga usiku, na akisha kukuloga anamwelekeza mganga kwamba kuna mteja atakuja. Kwa wewe unapokwenda kwa mganga asubuhi, tayari umekamatwa, umeelekezwa kule, na mganga wa kienyeji anakubamiza pesa ya kutosha, alafu baadaye wanagawana. Wajinga ndio waliwao. Hamwezi kufanya bila waganga wa kienyeji, na mpaka kuna, ndio maana mabaraa yamekuzidi. Kila ukajaribu hakuna kinachotokea. Umeenda kwa mganga wa Rwanzari, mambo yameharibika. Umeenda si wapi, mambo yameharibika. Wakakwambia yuko si Mpanda, mambo yameharibika. Ninakuletea mganga wa waganga, jina lake ni Yesu Kristo aliye hai. Yeye ndiye anayeweza kusaidia na ataweza kutendea, na hautakuwa kama alivyokuwa mwanzoni. Yesu Kristo sema mtu aliyekuwa amepoza, kwa utambulisho wake ulikuwa ni mtu aliyepoza, lakini baada ya kukutana na Yesu haitwi tena aliyepoza, anaitwa mtu aliye mzima. Nami nimeleta uzima kupitia jina la Yesu aliye hai. Na Yesu Kristo atahakikisha wewe amebadilisha utambulisho wako, na hautaitwa tena uliyepoza, hauta tena itwa ya kwamba ni maraya, hautaitwa tena mzinzi, hautaitwa tena si mlevi, hautaitwa tena mvuta bangi. Hiyo ni kazi ya shetani. Utambulisho wako unabadilika, unaitwa mlokole anayempenda Yesu aliye hai. Wachawi na waanga na waganga wa kienyeji eneo hili sasa wana hasira kweli. Hivi navyoongea hivi sio lugha nzuri, lakini hebu nitumie, pengine wanajiharisia na wamekasirika thamani sana. Dunia hii hakuna mtu anayeweza kuhurumia, ni mmoja tu, ni Yesu Kristo aliye hai. Niliwahi kusema niliishi kijiji kimoja kule Kigoma kinaitwa Kazuramimba miaka ya 93 94. Nikiwa pale na nashuhudiaga kila wakati ushuhuda, ili ujue ya kwamba binadamu akifika akichanganyikiwa anaweza kufanya vitu vya ajabu ambavyo hata duniani havipo. Mtu ambaye hana Mungu, kuua mke wake hashindwi, kuua mme wake hashindwi, kuua mtoto wake hashindwi, kuua mjukuu wake hashindwi. Na ukimuuliza kwa nini, anasema nataka utajiri. Juzi kati mwezi mmoja nilipigiwa simu na kijana mmoja akisukuma kutokea Morogoro. Niko nahubiri Morogoro na nikaenda kwenye redio nikahubiri, kumbe akachukua namba zangu. Baadaye nimefika huko akanipigia simu. Amenipigia simu akasema naomba unisaidie, una namba za Freemason? Nikastuka, una maana gani? Nauliza kama unajua namba za Freemason. Nimejitahidi kufanya biashara imeshindikana. Nimejitahidi kila Freemason, mimi nitakuwa tajiri. Nikamwambia ehe. Nikamuuliza uko tayari kwa gharama yoyote? Akaniambia nina watoto watatu, nina mke, nina wazazi wangu, wewe niambie nani tumtoe. Nikaendelea kumchimba, nikasema unaweza ukatoa mtoto wako wa kwanza? Akasema hata ukisema nitoe wote, maadamu mke wangu yupo nitazaa wengine, ninachokitaka mimi ni utajiri.
Nikaambiwa akisema toe baba na mama, eti tena hao wameshazeeka, hao natoa kabisa haraka haraka faster. Binadamu wamechanganyikiwa, hawana majibu ya maisha yao. Ndiyo maana tumeleta majibu ya Yesu aliye hai. Tumeleta majibu kwako mwanamke, tumeleta majibu. Nikaendelea kumchimba, nikamwambia sasa uko tayari kutuma hela? Akasema ukisema tu nipa akaunti anifahamu. Unaweza ukawaona watu hao wanavyoamini, ningelikuwa ni wale matapeli, si nimepata pesa. Baadaye nimeongea naye kwa muda mrefu, nikamwambia nisikilize kijana wangu, mimi siwafahamu Freemason, lakini najua wapo na sina urafiki nao, ila nataka nikusaidie. Mimi ni mchungaji, nataka niombe na wewe ili uweze kutoka kwenye shida ulionayo. Maana kama unasema unataka kutoa mtoto, utaambiwa baada ya kumtoa wewe unaenda kufia jela na unakufa na hatia moyoni. Akasema wewe kumbe huwezi kunisaidia. Yaani wewe huwezi kunisaidia kabisa. Yaani kama unanikataza mimi nataka kuwa tajiri. Akaniambia wewe unaonea huruma, kwani hao ni watoto wako umezaa? Nikamwambia nawaonea huruma kwa sababu mimi ni mchungaji. Akasema basi achana na mimi, mimi nitawatafuta tu, niko tayari kutoa mtu yoyote ambaye ni ndugu yangu, awe mtoto awe mke wangu. Na watu wameingia mahali hapo. Tunapohubiri Injili, Injili na kuonya ili kuacha dhambi ulizo nazo. Damu ya mtu ni damu ya thamani sana, ambayo Yesu Kristo alikubali kufa msalabani ili mtu mmoja apate uzima. Tangaza habari zake Yesu aliye hai. Na ninakuonya hata wewe mwanamke uliyeiba mme wa mwenzako, wakati mama yule analia, aliye na yule mme analia watoto awali, ila wewe unakula, hiyo laana itakuacha. Na una kazi moja tu, ni kugeuka na kumkimbilia Yesu aliye hai. Mimi najua hiyo hali huipendi, ila kuna roho inakusukuma ili awe mkuu wako, ili awe msaada wako. Naongea na mwanamke mmoja leo, naongea na binti moja leo, naongea na kijana mmoja leo, naongea na baba mmoja ananisikiliza. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Nasema Yesu anakupenda. Gonjwa yakaondoka. Kuna vitu ambavyo vimekuka, vitu vilivyoko ndani yako vinavyokutesa vitakuachia. Nirudi sasa kwa yule baba niliyekutana naye Kigoma. Nilikuwa mgeni kwa mtoto wake wa kwanza kwa mazingara. Baada ya kuua akamfanya kuwa baiskeli. Kuna mtu hajanielewa. Alipoua wala sio kwa kuchinja, kwa uchawi akamfanya huyo mtoto awe baiskeli. Kwenye himaya, kwenye nyumba yake amejenga hapo, hakuna mtu anayesogea hapo, kila mmoja anaogopa. Hasa mimi nilikuwa mgeni na mimi ni mtu wa Mbeya, Mnyakyusa, napenda maembe. Nikaenda hapo nikakuta kuna boribo zimekubali kwenye mti, zimeiva na zingine zimeanguka chini. Nikaenda kwenye huo mti nikakaa pale kwanza, nikapiga maembe kama ifuatavyo, nikala kisawasawa. Nilipokula, zamani kulikuwa na lambo, wakubwa wanafahamu lambo, zimetoka juzi. Baadaye nikaanza kuchukua yaliyoiva nikaweka kwenye lambo. Ninapomaliza kuweka kwenye lambo, yule baba akatokea. Ametokeaje hata mimi sijui. Akanifuma hapo. Nikashangaa amesimama mbele yangu. Ilikuwa shughuli. Najiuliza mbona sijaona hata kacha kacha kutembea, lakini ghafla namuona mbele yangu. Nikajua kumekucha. Nikampa shikamoo yake. Hakuitika. Nikamwambia mzee, ninakupa shikamoo.
Akaniambia, unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu. Nikamwambia sikufahamu. Umetokea wapi? Nilikuwa naishi na kaka yangu ni station master wa train. Nikamwambia nimetokea station. Wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji? Nikajibu ndio. Hujaambiwa habari zangu? Nikaambiwa sina. Akaambia utanielewa leo. Akaniambia hapa huwezi kula kitu ambacho hujapewa. Leo tutaelewana. Nikamwambia sawa. Namsikiliza hapo sasa, nimeshika maembe sitaki kuyaacha nianze kutimua nayo. Maana nikajua kukimbia nina mudu. Hawezi kunikamata. Akaniambia unikimbii na uendi popote. Hakuna aliwahi kunikimbia mimi. Na mimi nikamtishia. Nikamwambia mimi nitakuwa wa kwanza na hautanipata. Akaniambia kwa nini unajiamini? Nikamwambia sijaiba. Ndio maana nimekaa hapa, nimekula hapa, ninaondoka na maembe. Maana yameanguka, hakuna anayekula. Akaniambia haya, nenda, tutakutana baadaye. Sasa ni jioni, muda kama huu anakuambia tutakutana baadaye. Anambia nipe masaa 5 tutakutana baadaye. Nikaanza kujiuliza tutakutana naye wapi? Nikatoka na niangalia, mwambia tulikula tukala, nikaona naye aingie kwenye mfumo tu. Na alikuwa hataki kuokoka. Mimi nilikuwa nimeokoka hapa. Akaingia kwenye mfumo akala na maembe ni matamu. Nikamwambia sasa rafiki, nikwambie ukweli, maembe haya yana jamu, mwenye nayo ameahidi kuja baadaye. Kama hujaokoka tengeneza mapema, ili akija, anapokuja asije akaenda na wewe. Nikaona shemeji yangu anatoa macho makubwa mara madogo mara yanazunguka. Nikajua huyu kaingia kwenye mfumo tayari. Na nikamwambia hii hautoboi. Akakaa hapo sasa, wewe kwani hukuniambia muda wote? Mimi nisingekula. Nikamwambia ungesema nimekunyima. Akaniambia basi tuombe. Alikuwa hajui kuomba. Akaanza kutafuta tafuta. Mara hapa, mara hapa hamna, mara pale kilipanda si nani, baba na mama wa mtu na kaka wa mtu, kilipanda kikashuka. Nikamwambia hizo haziendagi hivyo. Hii inamhitaji Yesu mwenyewe. Haihitaji upite kona kona kupitia kwa mama wa Yesu wala kwa baba wa Yesu. Amesema ombeni kupitia jina langu na mniite kupitia jina langu. Usiku kaja nikaenda kulala. Tulikuwa na chumba nje. Nimelala ile nyumba. Mliofika lelini huko kwenye zile kota. Zile nyumba zao ni za mawe, zina tudirisha tudogo. Na palikuwa pamezibwa. Palibaki kidogo tu kama hivi. Usiku saa 8 kwenda saa 9 au saa 9, nikashangaa nimelala kwenye ndoto, ninaona kama kuna kitu kinaendelea kwenye nyumba. Na nikaendelea kuomba kwenye ndoto huku nikiwa ninakemea. Ghafla nilipoendelea kukemea nikashangaa nimeamka. Nilipoamka nakemea, nikaona bundi amekaa kwenye nani zile za makenchi, bundi mkubwa. Sasa nikaona nitulie, anajaribu ili anirukie, lakini kama kuna kitu kinamtishia. Kila kijaribu anirukie, kuna kitu kinamtishia. Ndipo nikagundua tunalindwa na Kristo Yesu aliye hai. Wakati ile ndege anataka nirukie aje, malaika alikuwa amesimama hapo. Malaika ameshika upanga anamtishia yule ndege, na hakuwa ndege wa kawaida. Baadaye mle ndani, si unajua mtoto wa kiume ni hao watoto wa kiume wa nyanya nyanya hao. Yaani anaenda kulala hata kakipisi kanondo hana. Anachojua kudanganya wasichana tu. Chumba changu nilikuwa na mkuki. Nilipoamka nikachukua ule mkuki, nikataka nimchome yule ndege. Nikasikia sauti moyoni Inaniambia usichome, huyo ni mtu. Ndipo nikachanganyikiwa hapo. Yaani ndege ni mtu. Kila nikitaka kuchoma nasema usimchome, huyo ni mtu. Nikaweka ule mkuki chini, nikachukua shuka nikalikunja kama kikote hivi. Nikaanza kumtandika yule bundi. Nikaanza kumchapa, piga kweli kweli. Lakini nasikia moyoni siue. Baada ya siku hii ya leo kijiji kitatambua Yesu Kristo ni Bwana. Nikaendelea kumtandika yule bundi. Nilimtandika sana. Kwa hiyo anakimbia anapiga, anakimbia anapiga, tunaumwa kwenye chumba. Tandika kama dakika 20 hivi. Baadaye nilipompiga akaenda kwenye kale kamnani kadogo, kumbe alikoingilia. Yaani bundi ni mkubwa na kile kitundu ni kidogo, lakini bundi akapita hapo. Alipopita akakimbia. Mimi nikaanza kuomba na kukemea. Nikaambiwa moyoni, huyo sio bundi, ni mtu alikuja kuangamiza. Kuangalia saa, masaa yamekwenda sasa, inaenda kwenye saa 11. Nikaendelea kuomba, nikaomba mpaka asubuhi. Asubuhi saa 2 kasoro, yule babu niliyokutana naye kwenye maembe akaja nyumbani kwetu, na sijui nani kamwelekeza kwetu. Alipokuja tayari na mimi nikawa nimejipanga, maana amesema tutakutana baadaye. Picha zikawa zinakuja kuja zinafutika, nikajua leo ipo shughuli hapa. Akaniambia tuingie chumba nani sebleni. Nikaenda naye sebleni tukakaa. Akaniambia, kijana, wewe ni kabila gani? Nikamwambia mimi ni Mnyakyusa kutoka Mbeya. Akasema sijawahi kuona kijana ambaye amezindikwa kama wewe. Wewe ni hatari sana. Na hapa kijijini tukikubaliana kufanya kazi na mimi, kijiji kitatutambua. Mimi ikawa sielewi anayoniambia. Nikamwambia una maana gani? Akasema wewe ni mtu hatari sana. Wewe ni hatari. Hichi kijiji wananiogopa wote, lakini leo ulichonifanyia usiku sina hamu. Umenipiga sana usiku, umeniadhibu sana usiku. Ndipo ile ndoto ikaja, nikakumbuka yule dondo, yule Mungu pekee, na wewe ndiye msaada wa wanadamu. Nikamwambia baba, niambie ukweli, ilikuwaje? Akasema jana nilikuja, unakumbuka ulikula maembe yangu? Nikamwambia ndio. Akasema nilikuja usiku. Umekosea namba. Hii namba haiwezi kufa kwa wachawi, haiwezi kufa na mganga. Naye ni zaidi ya waganga wa kienyeji, niliye naye ni zaidi ya wapiga ramli, niliye naye yuko juu sana, kwa jina la Yesu aliye hai. Akasema umenisulubisha sana. Akasema sasa nimekuja, najua ni zindiko. Akapiga magoti huyo baba. Alipopiga magoti nikamwambia sema, e Mwenyezi Mungu, maana wengi wanaongea Mwenyezi Mungu. Akasema e Mwenyezi Mungu, mimi leo ninakupokea. Akasema, nikasema sema Yesu. Akasema Yesu. Na hakuna Yesu alipoingia ndani ya mtu asilete mabadiliko ya kweli ndani ya huyo mtu. Lazima badiliko la kweli litokee. Aliposema Yesu, ingia ndani yangu, Yesu akaingia na miguu yake na mikono yake na kiuno chake. Yuko mahali hapa, ataingia mzima mzima familia yako, atabadilisha ndoa yako, atabadilisha mke wako, atabadilisha mme wako, atabadilisha watoto wako. Anayenielewa aseme fire. Akasema nimepatikana, nimeua mwanangu nikamfanya baiskeli. Nilichoka. Sasa kuna mtu nasema uokoke utaki. Leo akikufanya baiskeli akili yako itakusogea. Unashangaa tu ghafla umefika nyumbani unakaa kama baiskeli na unaanza kufanya hivi, kujinyonga nyonga. Kumbe wenzako amekupanda tayari. Lakini jioni ya leo kataa kupandwa kama baiskeli. Sema namhitaji Yesu aliye hai ambaye hajawahi kuyaona. Akasema umeyaleta haya yakibaki kwenye hii nyumba. Nikamwambia na wewe usipookoka na yabakiza hapa. Na hivyo nalala mimi huko nje, na yabakiza sebuleni na nayatuma kwa mme wako huko usiku, mshughulike naye.
Bwana aliokoka bila kutaka. Tukaondoka na mtu mmoja anaitwa Januari. Nikamuita tukaenda. Tulipoenda huko nyumbani, tuliona vitu vya ajabu ambavyo sijawahi kuona mahali popote. Alikuwa na mizigo yule baba, matunguli yule baba. Tukabeba vyote vile vitu alivyokuwa anafanyia kwa kuruka. Mara kuna vyungu vimevalishwa shanga, mara si kuna nini vimevalishwa hivi. Nikukamata kamata kirudisha hapa. Usalama wako uko kwa Yesu aliye hai. Usalama wa mwanamke mmoja uko kwa Yesu. Na ndio maana kuna watu mko hapa, ni kweli mnasikiliza, lakini hamlali usingizi. Hata jana ukulala. Kila unaamka unaanza kugombana na mume wako. Sasa wewe baba fulani, baba Haruna, hujasikia nilivyokuwa napiga kelele mwenzako? Mbona hujanisaidia? Wewe baba Haruna mwenyewe hoi, hajui. Na yeye anakuambia kimetokea nini? Kwa nilivyokuwa nalia hapa, jana yule mwenzako na kabu umekaa. Mnapata kwa usingizi, ndio anakuja kabisa, anawakalia kwenye mapua yenu na kwenye vichwa vyenu, kakalia makalio yake na kuwajambia hapo hapo. Hamlali usingizi, mko hapa. Lakini kikuangalia hapa wengine mmepaka hata shadow tu. Ninavyoongea sielewi sasa yuko wapi, lakini pale kijijini alikuwa ndio mhubiri mkubwa. Aliachana na uchawi, aliachana na uganga wa kienyeji, akamkimbilia Yesu aliye hai. Nikamwacha nampenda Yesu. Nisikilize mwanamke, Yesu anakupenda. Nisikilize binti, Yesu anakupenda. Nisikilize baba, Yesu anakupenda. Kijana, Yesu anakupenda. Na ndio maana tuko hapa. Mkubali Yesu leo, mkubali Yesu leo, mkubali Yesu leo. Atengeneze ndoa yako, atengeneze sana kujali. Yeye ndiye salama yako, yeye ndiye rafiki yako, yeye ndiye mkombozi wako, yeye ndiye baba yako. Hakuna baba kama yeye, hakuna rafiki kama yeye. Umejaribu marafiki, imeshindikana. Na kuletea rafiki Yesu aliye hai, na kuletea rafiki Yesu aliye hai. Na jioni ya leo utalala vizuri. Na
Macho sana umebola
roho yangu na
jinsi wewe
jinsi wewe ulivyo,
roho yangu
roho yangu na
ikuimbie
jinsi wewe ta wewe, ili
jinsi wewe
Kukufuata wewe ili niwe salama katika maisha yangu, maana nimetambua niguse Yesu, mimi ni mtu wako.
niwe salama katika maisha yangu, maana nimetambua bila wewe Yesu mimi ni mtu wako. Katika jina la Yesu nimeomba haya na nimeamini ya kwamba wewe ni Bwana wangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nimeomba haya na nimeamini ya kwamba wewe ni Bwana wangu katika jina la Yesu.
Endelea kunyosha mikono, nataka tukuombee. Nataka sasa usogee kwa ajili ya mtu huyu ambaye yuko hapa. Usiombe kwanza, subiri nitakupa maelekezo. Wewe sogelea watu hao, naona kama mmekuwa wachache kuliko watu wa kuwahudumia. Msukuma, achana na huyo, wewe njoo tuendelee na kazi. Ni mkuu sana. Ni mkuu sana. Ukionyesha mikono, tunataka tuombe kwa ajili yako. Naomba tunataka tuombe kwa ajili ya mtu. Weka mkono juu yake tuombe. Saidia hapo hivyo, saidia hapo.
Macho, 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 moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu beba, acha kushangaa. Katika jina la Yesu aliye, kwa jina la Yesu aliye, ninakuamuru kuachia.
Huru, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka huru, nakuweka moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Endelea kukemea usiangalie. Endelea kukemea kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu kimbate hapo, kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Ninakuamuru shetani, achilia.
Aya moto, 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 aya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
Endelea kukemea, acha kushangaa. Endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea katika jina la Yesu aliye hai. Funguka, funguka, funguka. Tumekuja kuomba ili watu wafunguliwe, hatujaja kucheza. Katika jina la Yesu aliye hai. Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu aliye hai. Huyo ndio rafiki yako, usimwache unayemwomba.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Petro yuko anamwambia, nataka niombe, hawa ni watu wa muhimu sana, ni watu wa muhimu sana. Kila mtu akae na rafiki yake. Pata muda nimwombee. Inueni mikono niombee wanangu. Wewe na maelekezo unayajua. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tamka neno pia juu yake. Kwa mamlaka yako Mungu, ninaomba juu ya ulinzi juu yake. Chini, achia maisha ya mtu huyu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina.